إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana alhadithu an miladi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa fima yajibu alaina nahwa. Ahadi yetu ilikuwa ni kuzungumzia mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na yale ambayo yanapasa ni mambo ya wajibu kwetu sisi juu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hal yatibu alhadithu an dhalik wa ikhwanu lana fi Palestine mutahadun. Je, inapendeza tuzungumzie habari ya wajibu wetu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ndugu zetu Waislamu katika ardhi ya Palestine wanateseka. Fa bimunasabati hadha alwaqi' ra'aytu min almunasib an nuakhira hadha almawdu' wa hadha ad-dars ila ma yahtasu bihadha az-zaman. Kwa munasaba huu nimeona nicheleweshe maudhuu ya wajibu wetu kwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa msaada wa Allah na taufiki yake tutakuja kuikamilisha maudhui hii, na moja kwa moja tuingie katika maudhui inahusiana na hali halisi iliyopo katika ulimwengu wa sasa umuman na ulimwengu wa Kiislamu hususan. Ikhwani fil iman, kila mmoja kwa maarifa machache kabisa, bali kwa kiwango cha chini kabisa cha kufuatilia habari katika vyombo mbalimbali vya habari zikiwepo redio, television, mitandao ya kijamii, atakuwa kwa namna moja au nyingine amesikia kinachojiri ulimwenguni sasa hivi baada ya kikundi cha Hamas ambayo ndio watawala katika eneo la Gaza kujikusanya katika mazingira ambayo hayakutarajiwa, kutokana na mengi ambayo nitaeleza katika maudhui hii, wamekwenda kuwatia adabu Mayahudi ambao wana nguvu zaidi kuliko wao, Na ambao kwa lugha fupi hawa Mayahudi wamewazingira hawa Palestina kwenye kipande hiki kinachoitwa Gaza, kiasi ambacho hata maisha yao ya kawaida Wapalestina wa eneo hili la Gaza hawana chochote wanachoweza kukifanya kwenye maisha yao isipokuwa wanaishi kwa misaada kutoka nje, na hiyo misaada haipitishi jambo lolote isipokuwa baada ya ukaguzi wa kina sana kutoka kwa Mayahudi ambao wameamua wawazingire hawa wa Palestina kwenye kitongoji hiki cha Gaza. Kwa naomba taratibu, wasiyejua wapate kujua, wenye kujua waongeze maarifa, na jambo hili lizungumzwe na wenye kujua mambo. Sio kila mtu ana uwezo wa kuzungumzia kadhaya hizi. Kwa hiyo hiki kipande cha ardhi kilichotengwa kinachoitwa Gaza, ambacho kimezungukwa pande zote na Mayahudi katika mazingira yasiyotarajiwa, kwa sababu hata maisha yao ya kawaida hawana chochote wanachoweza kukizalisha, Allahumma illa wao wanatoka pale wanakwenda kufanya vibarua katika maeneo haya ya Mayahudi, sababu wanasifikana sana wa bwana ni mabingwa kwenye mambo ya ujenzi. Kwa hiyo ni mafundi, wanatoka pale wanakwenda zao kufanya vibarua kidogo, lakini sehemu kubwa ya maisha yao ni wanategemea misaada kutoka nje. Kitongoji chenye watu wasiozidi milioni 2, milioni 3. Sasa kitongoji hiki katika hali isiyotegemewa wamezingirwa, wakikaguliwa kila kitu kinachoingia ndani yao. Wamekwenda kujikusanya, wakatoa darsa zito sana kwa Mayahudi ambalo litabakia katika tarehe ya maisha yao. Wakauawa waliouawa, wakatekwa waliotekwa, jambo ambalo sasa hivi nazungumza kwenye membari hii, Mayahudi wametoa masaa 24, wanataka watu zaidi ya milioni 1 na pointi kadhaa wao wameondoka katika eneo hili la Gaza, yani nusu ya wakazi wote wa Gaza, jambo ambalo hata Umoja wa Mataifa wamesema hilo haliwezekani. Ikhwani fil iman, hawa ni ndugu zetu Waislamu, pamoja na kwamba tuna misimamo ya kukosoa baadhi ya mambo wanayofanya, kama hili jambo la kwenda kuwapiga Mayahudi hali ya kuwa uwezo wa kukabiliana na nguvu walizokuwa nazo hawana. Hili jambo halikubaliki kidini, na nitatoa maelezo katika sehemu yake husika insha Allah. Lakini almuhimu tunaeleza kilichotokea. Bighadhi nadhar, kuna vitu tunaviunga mkono, kuna vitu hatuviunge mkono, lakini sipo kwenye kuzungumzia hapa wapo sahihi, hapa wapo sahihi. Nipo kwenye kuzungumzia kinachojiri na tarehe kubwa ya kihistoria ambayo wengi wa watu hawaijui, lakini wanatakiwa waijue ili wanapozungumzia kadhaya hizi wao wanazungumzia kile kilichopo. Ayuha almu'minun, alyahudiyya wasahyuniya walmasuniya, pigia mstari hivi vitu vitatu. Uyahudi, chini ya Uyahudi kuna kitu kinaitwa Sahayuniya, Zionism, na chini yake kuna kitu kinaitwa Almasuniya, kwa lugha zenu mnaita Freemason. Hizi namba tatu ni sehemu ya mazungumzo yetu haya kwa kina kabisa. Lakini kabla ya hapo, inatakiwa pia mjue tunapozungumzia kadhia ya Al-Aqsa tunatakiwa tuzungumzie vitu viwili, baki na hivyo nilivyoanza kuvigusa mwanzo. Hapa mwanzo nimeashiria pana Uyahudi, pana Ufrimason, kuna Uzionism. Hivi vitu vitatu achana navyo. Tukizungumzia kadhia inayotrend sasa hivi Palestina, inatakiwa tuzungumzie vitu viwili vya msingi sana. Na vitu hivyo viwili vya msingi, kwanza kabisa Al-Masjid Al-Aqsa.
Na jambo la pili ni Falastiniyun wa Palestina. Alafu jambo la tatu ndo liingize ili Mayahudi, Freemason, Zionism. Hivi vitu vitatu viweke kwenye sehemu ya tatu. Ukichukua Albaitul Muqaddas, msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas, lakini pia ukichukulia wa Palestina, wakazi wa halali wa maeneo yale, alafu zungumzia hawa Mayahudi kwa matabaka yao matatu. Tabaka la asili ni Mayahudi, pakazaliwa Freemason, pakazaliwa Sahayina, kwa lugha ya Kiarabu mnaita Wazayuni Kiswahili. Ikhwani fil iman, tukianza na sehemu ya kwanza, Baitullahi al-Muqaddas, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid, msifunge msafara wa kiibada kwa lengo la kukusudia eneo maalumu la msikiti. Yaani unatoka ulikotoka unakwenda kufanya ibada kwa munasaba wa msikiti fulani maalum. Haifai kufanya hivyo isipokuwa kwenye misikiti mitatu tu: Baitullahi al-Haram wa Baitul Muqaddas wa Masjidun Nabawi. Haifai Muislamu kutoka sehemu yoyote aliyopo anakwenda eneo la msikiti kwa kufunga safari kwa dhamira ya kwenda kufanya ibada katika msikiti huo, ila misikiti mitatu tu. Funga safari utoke zako hapa Tanzania, unakwenda msikitini kwa lengo la msikiti maalum kufanya ibada, nenda Maka, itakuwa ibada yako ni sahiha. Nenda Al-Aqsa Palestine, jambo ambalo kwa sasa haliwezekani. Ukifanikiwa kwenda huko ibada yako ni sahiha, lakini nenda katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, funga safari hapa, andaa masurufu, tumia mali hii. Safari yote na maandalizi yake yote ni safari ya kiibada na unapata thawabu. Ama baqiyatul masajid, haifai kufunga safari maalum kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine kwa lengo la kukusudia msikiti fulani kwa ajili ya ibada. Ikhwani fil iman, tanfidh hadha alhadith wa hadha alirshad an-nabawi yumkinu haliyan fi masjidain ithnain, ama almasjid athalith fala yumkin. Kadhia hii ya kutekeleza miongozo hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwa sasa haiwezekani isipokuwa kwenye misikiti miwili tu, Baitullahi al-Haram alhuwa fi Makkah al-Mukarrama wa al-Masjid an-Nabawi alhuwa fi al-Madina, Madinatu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana ukaitekeleza hadithi hii kwa sehemu mbili zenye uwezekano. Unaweza ukatekeleza hadithi hii kwenda katika msikiti mtukufu wa Makka ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu fi masjidi hadha tafdhulu ala as-salatu fi baqiyati al-masajid, atakayeswali kwenye msikiti wangu huu anapata fadhila zaidi kuliko misikiti mingine kwa daraja 1000. Ila katika msikiti wa Allah, msikiti mtukufu wa Maka, pale panapatikana daraja 100,000. Kwa hiyo swala yako ya kawaida unaoswali kwenye msikiti wako wa kawaida ambao mara nyingi ina daraja 10 mpaka 27 kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwafikiwa kwenda kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata 1000. Swala hiyo hiyo ukiswalia katika msikiti wa Maka unapata 100,000. Swala hiyo hiyo. Na Aqsa pia nayo ina fadhila kama hizi ambazo amezitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maal asaf ashadid, sasa hivi msikiti huu wa Palestine hauwezekani tena. Kwa hiyo nukta ya kwanza tunapozungumzia kadhia hii, tuzungumzie eneo hili. Eneo hili tunalizungumza vipi? Yaani hii Al-Quds, hii asili yake ameijenga Nabiullahi Suleiman, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu baitin wudi'a awalan, faqala baitullahi alharam, qila thumma madha, qala baitul muqaddas, qila lahu kam kana bainahuma, qala 40 aman. Aliulizwa alayhi salatu wassalam, msikiti wa kwanza kuwekwa duniani ni msikiti gani? Akasema ni msikiti mtukufu wa Makka. Akaulizwa kisha msikiti gani? Akasema ni msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas. Akaulizwa baina yake ilikuwa miaka mingapi? Akasema ni takriban miaka 40. Ikhwani fil iman, ukiangalia nususu hizi za kisheria zinaacha msimamo usiokuwa na shaka, zinakutengenezea msimamo usiokuwa na shaka kwamba Baitullahi al-Muqaddas ni ya kwetu, na ukigusa Baitul Muqaddas unamgusa Muislamu popote pale alipo duniani. Na zama za Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, eneo hili alilikuta bado linakaliwa na Mayahudi, na yeye akatoa maneno yake ya ishara ya kwamba anataka eneo hili la Jaziratul Arab litolewe Mayahudi wote, ikiwa Baitullahi al-Muqaddas. Akatekeleza matamanio haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar al-Faruq katika zama za utawala wake alitimiza matakwa haya ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawatoa Mayahudi katika Baitullahi al-Muqaddas. Ikhwani fil iman, unaweza ukauliza na ukataka kujua walikujaje Mayahudi Baitullahi al-Muqaddas. Sasa hapa nitakachokitaja, unganisha vipengele, yani mna lengo la kutaja tarehe ya Baitul Muqaddas, lakini unganisha vipengele nitakavyovitaja ili nisirudie tena kwenye vipengele vingine. Tataja tarehe ya Mayahudi kwa uchache sana, nitakuja kutaja kwa ujumla wake katika eneo lake tutakapofikia katika sehemu hiyo, lakini kwa sababu inahusiana Baitul Muqaddas kuingia kwa Mayahudi, tarehe ya Mayahudi, nitaashiria kwa ishara, alafu nieleze walikuja kujaje hapa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumwa, amekuta ile eneo lipo na Mayahudi, jambo ambalo Mayahudi leo hii tunapozungumza wanadai wao pia eneo hili la Baitul Muqaddas ni eneo la kwao, na mala asaf kipindi kisichopungua miaka 10, yani ndani ya miaka 10 iliyopita wamejitangaza kwamba makao yao makuu ya utawala wao wa kisahayuna wamehamishia katika eneo hili la Al-Quds, licha ya kuwa Umoja wa Mataifa ulipompa amri Muingereza imtafutie Myahudi eneo la kukaa, na Mwingereza alipotekeleza amri ile ya Umoja wa Mataifa, wakawaweka Mayahudi eneo lile la Palestina, lakini katika upande wa juu, na wakawaacha Palestina wamekaa upande wa chini. Na amri ya Umoja wa Mataifa ikawa eneo la juu wakae Mayahudi, eneo la chini wakae Palestina, alafu eneo la katikati ambayo ndio inafika hiyo Al-Quds liache eneo huru kwa ulimwengu mzima, lisiwe linamilikiwa na mtu yoyote. Hii ni karari ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu walitoa karari hii Umoja wa Mataifa wakizingatia kwamba eneo hili la Al-Quds kila mtu anadai ni la kwake, Waislamu wanadai ni la kwao, eneo lenyewe hili ni ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Mayahudi pia wanasema ni la kwao, eneo lenyewe hili ni ndani ya msikiti wa Al-Aqsa, na Wakristo nao wanasema ni la kwao, kwa sababu Wakristo wanasema hata Nabii Isa alayhi salam alizaliwa maeneo yake. Kwa sababu adiani zote zinalazimisha kuwa sehemu ya kwao. Huyu baba wa dunia Umoja wa Mataifa akasema ile eneo liache huru kwa kila mtu, Muislamu awe na uhuru nalo, Mkristo awe na uhuru nalo, na Myahudi nao awe na uhuru nayo, liwe eneo huru la Umoja wa Mataifa. Mtazamo ambao mpaka hivi ninavyozungumza ndio mtazamo wa Umoja wa Mataifa. Lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza, hii eneo Al-Quds ndio makao makuu ya serikali ya utawala wa Zayuni Mayahudi. Utawala wao mkuu upo katika eneo la Al-Quds. Wamehamisha kutoka eneo la Tel Aviv ndani ya miaka isiyozidi miaka 10. Na mtu wa kwanza kufanya itirafu niseme bidhati ni zama za utawala wa Trump, na mtu wa kwanza aliyokiri na kuripoti hilo Trump akiwa rais wa Marekani akasema mimi nakubaliana na hili, hali ya kuwa linavunja sheria za Umoja wa Mataifa, inavunja uhalisia wa kihistoria.
Wakaenda wale mabwana wakaweka umoja wao, wakaweka makao yao makuu ya utawala wao wa Kizayuni. Hakuna aliyezungumza, sio Marekani, sio Mwingereza, sio Mfaransa, sio Mjerumani wala mtu yoyote. Wakaenda kukalia ardhi ya Umoja wa Mataifa, ambayo ardhi ile ni huru kwa karari ya Umoja wa Mataifa kwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anadai ana historia napo. Sisi kwa upande wetu wa Uislamu tunasema pale ni pakwetu, na ipo siku tutaenda kupakomboa, na ni dhima ya kila Muislamu mwenye uwezo, ni dhima ya kila Muislamu mwenye uwezo wa kuweza kwenda kukomboa eneo lile, anapata dhambi siku zote muda wa kuwa lile eneo lipo chini ya Mayahudi. Huu ndio mtazamo wetu wa Uislamu na ndio mtazamo sahihi wa Uislamu. Ayuha almu'minun. Kwa tarehe inaonyesha kwamba hawa Mayahudi Wazayuni walifikafikaje pale? Yusuf alayhi salam wakati wa utawala wake wa Masri, yeye aliwachukua Wamasri wengi akawaweka katika nchi, aliwachukua Mayahudi wengi ndugu zake. Takuja kutaja Mayahudi ni nani kwenye kipengele chake. Lakini sasa waliingiaje hapa katika eneo la Quds? Aliwachukua Mayahudi wengi ndugu zake Mayahudi, Nabii Yusuf alayhi salam, yeye ni Myahudi pia. Aliwachukua ndugu zake Mayahudi wengi katika zama za utawala wake ndani ya eneo la Masri, akawaweka pale, wakawa sehemu kubwa ya wafanyabiashara wenye kumiliki mali ni Mayahudi. Lakini walipokuja mafaraina katika zama za Yusuf na baada ya kuondoka kwa Yusuf alayhi salam, wakaja wakawatweza nguvu hawa Mayahudi, wakawapiga, wakawafurusha watoke, warudi makwao kwenye chimbuko lao, sababu hapa wameletwa na huyu Nabii Allah Yusuf, na wao walikuwa na mheshimu hawa mafaraina, walikuwa na mheshimu Yusuf kwa sababu ya nafasi yao na msaada wake kwao, wakamkubalia. Lakini alipoondoka akasema, ule uhusiano wetu sisi na nyinyi umekatika kwa kuondoka nani? Huyu baba yenu alioleteni hapa. Kwa hiyo wakafurushwa, wakakaa katika maeneo ya udhalili, wakakaa katika hali ya unyonge, wakakaa katika mazingira ya kuhamahama, wasijue kwao ni wapi, mpaka Allah tabaraka wa taala alipomtuma Nabiyullahi Musa alayhi salam. Naye anatokana na Mayahudi, naye alikuwa ni mkazi wa maeneo yale ya Masri, yakiwa anaongozwa na kabila la Qibtiya, wakiwa na Firauni wa zama za Musa. Ikawa Musa alayhi salamu ametumwa kuja kukomboa Bani Israili kutokana na mateso makubwa ambayo walikuwa wanapata kutoka kwa Firauni. Kadhia ya Musa na Bani Israil na kadhia ya kuokoka kwake imetajwa sana kwenye Qur'an. Kama kuna kisa kimetajwa kwa wingi sana kwenye Qur'an, basi ni kisa hiki. Someni Qur'ani mtajifunza mengi. Mimi nawadokoleni kidogo tu. Hao mabwana waliokolewa na Musa alayhi salam, na Allah tabaraka wa taala akasema, udkhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, nendeni mkaingie makazi mapya katika ardhi tukufu ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandikieni. Ardhi ni ardhi ya Palestina. Swali la msingi, wakati Mayahudi wanakwenda sehemu ile, palikuwa pana wakazi? Hapana wakazi? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Hii ni Qur'ani. Qur'ani inaelezea tukio hili. Hawa Mayahudi wakati wamepewa amri hiyo ya kwenda kuhamia katika eneo lile, palikuwa pana wakazi. Kwa kama utasema kwamba kwa kigezo mtume wetu Musa alayhi salatu wassalam alipewa amri na Allah, hata haya yametajwa kwenye Qur'ani kwamba sisi ndio wakazi halisi wa hapa. Kwa hiyo Waislamu mnatuzonga nini wakati hata kitabu chenu kinaeleza hivyo? Jawabu lake ni kwamba kwanza, wakati mnakwenda pale palikuwa pana watu, lakini je, mlipopewa amri hiyo mlitekeleza kama ilivyotakiwa? Mbona mlimjibu Musa wenu nabii yenu Musa alayhi salam, inna fiha qauman jabbarin, ewe Musa, hapo kuna watu majabari vidume kweli kweli. Wa inna lan nadkhulaha madamu fiha, si hatuwezi kuingia pale muda wa wale jamaa bado wako.
Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda Musa na Mungu wako mkapigane, mkiweza mkifanikiwa, afu tuambieni na sisi ndio tuingie. Ajabahum Allahu tabaraka wa taala raddan alayhim biqawli fa innaha muharramatun alayhim, Allah akasema huu mji wa Al-Quds ni haramu kwenu nyinyi, 40 sanatan yatihuna fil ardh. Qadhiya ya 40 sanatan yatihuna fil ardi haihusiani na fa innaha muharramatun alayhim. Muharramatun alayhim ni abadiyya. Wallahi Mayahudi wa kweli, maana yake kadhia tunazungumza sasa hivi tunazungumzia kadhia ya Wazayuni pamoja na Freemason, sio Mayahudi ambao hawa asili yao ni Mayahudi. Naam, asili yao ni Mayahudi, lakini walioko pale ni Mazayuni pamoja na Freemason, sio Mayahudi wa asili ya dini. Lakini wallahi billahi nawaambieni, Mayahudi wa asili ya dini wanajua yakini kwamba eneo lile sio eneo lao na wao hawana eneo lolote. Yaani kwenye akida ya Mayahudi wa dini, Mayahudi wa dini, wenye dini, leo hii wanatoka radi wanasema pale eneo lile sio letu, na wamefanya maandamano Uingereza Jumamosi iliyopita, wakieleza msimamo wao huu kwamba hawaendani na matendo yanayofanywa na hawa nani Mazayuni pamoja na Mafrimason, hawaungani nao mkono matendo yanayofanywa, kwa sababu wao nakiri ila ardhi ni ya Palestina na Wapalestina ni kwao pale, na wao wanakiri kwamba sisi tunatakiwa tuendelee kufanya tauba mpaka pale msaada wa Mungu utakapokuja, kwa sababu sisi tulikataa kuingia pale. Wallahi ni akida ya Mayahudi mpaka leo wanasema saraha, hata kwenye mkutano maandamano yao juzi ya Uingereza walisema maneno hawa. Ni Mayahudi wa dini ya Kiyahudi, hacha hawa Wazayuni pamoja na Mafrimason ambao ndio wanatawala maeneo yale, na tutaeleza wao ni nani. Ikhwani fil iman. Kwa hiyo wao wasijitetee kusema kwamba Qur'ani inakiri kwamba hili ni eneo letu, kwa hizi aya nilizotaja. Hii Qur'ani yaweka tafsiri kwamba fa innaha muharramatun alayhim, wakaadhibiwa kwa sababu ujeuri wao. Allah akasema yatihuna fil ardi, yatihuna 40 sanatan yatihuna fil ardi. Ilikuwa baada ya majibu yale ya ujeuri, wakaadhibiwa miaka 40 wakawa wanatembea, hakuna kukaa wala hakuna kutulia, miaka 40. Hii ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala ambayo aliwapa, na Mayahudi waleo wanakiri kwamba mpaka leo sisi tupo kwenye kutumikia adhabu ile mpaka pale Allah atakapoleta faraja tena kutuambia wapi ni sehemu yetu husika. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Baada ya maneno haya wakatokea miongoni mwao wakajutia ule msimamo wao, wakafanya tauba kwa Allah tabaraka wa taala, lakini baada ya muda wakapenya wakaingia katika eneo lile la Quds wakiwa kama ni wahamiaji, na wenyewe wakazi wa asili wa maeneo yale bado walikuwepo, na kama inavyofahamika walikuwa wahamiaji katika nchi ya Masri, alafu mwisho wakatawala, kwa sababu wa jamaa Allah amewapa vipawa vingi sana. Pale Palestini pia ilitokea hali kama hii, walikwenda mpaka mwisho wakatawala, wakawa ni wakazi wa eneo lile kwa kudumu. Ashara bidhalika alquran fi awail surati Isra, wakatabna في الكتاب وكتبنا على بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد الحرام كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Aya hizi zinasimulia marhala mbili nyinginezo, acha hii ya mwanzo, marhala mbili nyinginezo ambazo zilipitikia kwa Mayahudi kwenye eneo hili la Quds. Walipokaa pale walifanya ufisadi, na niwaambieni hawa ni viumbe ambao hawakuwa wakweli kwa Allah, hawakuwa wakweli kwa mitume wao, hawawezi wakawa wakweli kwa mtu yeyote. Ndio maana msemaji mmoja akasema, lughatul madafi'i walqanabili walqana yusfa alkhitabu biha walistifham mal ihtijajat wala tadallum nafi'un kadhaba alyara'u wa suddiqa as-simsam. Lughatul madafi', Lugha ya makombora, lugha ya vifaru, walqanabil na makombora, walqana na masilaha mazito ya vita, yusfa alkhitabu biha walistifham. Lugha hii ndio inaondosha mazungumzo yasiyokuwa na natija. Mal ihtijajatu wala tadhallumu nafi. Mshairi huyo anasema haikuwa kujitetea tetea kunakofanya na Palestina, kunakofanya na Waislamu, wala tadhallum, na wala kule kusema tunadhulumiwa tunadhulumiwa, nafi'un, hakuleti manufaa. Kadhaba alyarau, kalamu imesema uongo, wasaddiqa simsam, makombora ndio anasema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawakuwahi kuwa wakweli kwa Allah, hawakuwahi kuwa wakweli kwa mitume wao, hawawezi wakawa wakweli kwa kalamu, eti mkataba wa amani, hawawezi wakawa wakweli. Na ndio maana kila siku baada ya muda fulani wanayafanya haya wanayoyafanya. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyyina Muhammad ibn Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ilipofika mwaka 1445 mpaka 46 mpaka mwisho 47, Mayahudi hawa walirudi tena katika eneo hili la Al-Quds na wapo mpaka leo. Na waliporudi walitokea wapi? Msemaji mmoja anaitwa Ahmad Al-Qattani, mmoja wa masheikh wa Kuwaiti, anasema taraku mudna al-an'am, taraku hayata ar-rafi'a ar-rahida waja'u biquwwatin yuqimuna al-qiyam, waja'u biquwwatin yuqimuna al-kayan. Ahmad Al-Qattani anasema taraku mudna al-an'am, wameacha miji ambao walikuwa wananeemeka ndani ya miji hiyo. Taraku hayata ar-rafi'a ar-rahida, wameacha maisha ya thamani, maisha ya juu. Faja'u biquwwatin yuqimuna al-kayan, wakaja kwa nguvu kwenda kusimamisha taifa teule ambalo linatakiwa litawale dunia, na hizi ndio ndoto zao. Kwa hiyo Mayahudi kwa mwaka huu 1945 mpaka 47 wakafanya vita nzito, wakawatia adabu wa Misri na Waislamu katika vita vile, na watu wengi wanasifia kwamba jamaa wanatisha kwenye vita, lakini Allah anakataa hilo. Duribat alaihim dhillatu waskana illa bihablin min Allah wa hablin min annas. Hawa wamepigwa juu yao muhuri wa udhalili na umaskini, aina matukifu, popote pale walipo, illa bihablin min Allah, isipokuwa kuna wakati Allah anawatia nguvu. Na mara nyingi inakuwa Waislamu wakileta ujinga kwenye dini yao, wakarudi nyuma kwenye taalimu za dini yao na amali za dini yao, Allah huwa anawasalitishia Mayahudi. Hapa ndo Allah anasema illa bihablin min Allah. Msaada wa Allah kwa Mayahudi ni pale Waislamu wanaporudi nyuma. Ikawa Allah anataka kuadhibu Waislamu, basi mara nyingine wao wanawatumia Mayahudi wao kwa pia adabu Waislamu kutokana na kule kufanya kwao maasi katika dini. Wa hablin minan nas, na isipokuwa kwa msaada kutoka kwa watu. Vita vya mwaka 1945 mpaka 47 katika eneo la Quds iliyowarudisha Mayahudi mpaka sasa hivi, ilipigana na Mjerumani, Mwingereza, Mfaransa na washirika wao, nyuma ya nembo ya nani? Myahudi. Hili lisemwe na ukweli ubainishwe. Ikhwani fil iman, hawa watu ambao wapo leo eneo lile letu Waislamu, eneo la Al-Quds, kwa uwepo wao sasa hivi waliingia pale mwaka 1945, wakaingia katika vita vikubwa ambavyo vilipiganwa na Waislamu chini ya Masri, lakini bila kujua hawa Masri wakisema kwamba wanakwenda kuitakasa miji ile mitukufu kutokana na hawa barahimu Yahud, bila kujua kwamba walikuwa wanakwenda kupigana na mataifa makubwa wakati ule ulimwenguni yalikuwa matatu: Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani. Haka kama Marekani kalikuwa bado hakana nguvu sana, lakini nako kalishiriki wakati huo, alikuwa sio super power duniani. Pamoja na kwamba sasa hivi nguvu yote ya Mayahudi kwa kauli ya Allah, illa bihablin min Allah wa hablin min nas, nguvu kubwa ya Mayahudi ipo chini ya Marekani. Na vyote mnavyovisikia, sio na silaha, wataalamu wa vita, amna chochote isipokuwa nyuma ya Marekani, kwa sababu Marekani ndio bwana mkubwa wa dunia kwa sasa, japokuwa ndio nguvu zake zinaishiaishia, lakini yeye ndio ambaye anaweka Mayahudi pale. Na kuna baadhi ya bwana wakubwa wamesema akiingia Marekani saraha kwenye vita hivi, na sisi tunaingia saraha kwenye vita hivi, uso kwa macho. Ikhwani fil iman, Kwa hiyo tumejua Mayahudi waliingia vipi pale katika eneo la Al-Quds. Je, inastahili kwao kusema eneo lile ni la kwao? Billahi alaikum, hata karari ya Umoja wa Mataifa unasema kwamba Mayahudi katika eneo lile la Al-Quds sio eneo lao. Natofautisha mimi mazungumzo yangu hapa, natetea kwamba eneo la Al-Quds, ule msikiti wa Maka pale, eneo tukufu pale ni eneo letu Waislamu. Lakini Umoja wa Mataifa pia unathibitisha kwamba Mayahudi pale sio eneo lao. Kama nilivyoeleza, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa lile eneo ni eneo huru la walimwengu wote. Lakini inakuwaje kumakinishwa Myahudi akae pale na atawale na aweke makao yake makuu ya utawala wake eneo lile? Pale anapokuwa mtu mzima ambaye ndio anategemea baba wa familia, anapokosa nguvu za utawala akawa anabakia kutoa matamko tu yasiyokuwa na utekelezaji. Hili ndio janga ambalo limetokea kwa sasa. Umoja wa Mataifa umeendelea kukariri kwamba Mayahudi sio sehemu yao. Sasa kama Umoja wa Mataifa, kwa nini usiwatoe? Lakini Umoja wa Mataifa ni nani? Tumesema Myahudi anatiwa nguvu na nani? Marekani. Umoja wa Mataifa ni nani? Kwa hiyo mbwa nani, mbuzi amefia kwa muuza supu, kesi hakuna. Sasa Waislamu popote pale walipo duniani, Al-Aqsa yunadi, Aqsa inawaita Waislamu kwamba njooni mniokoe. Na bisharatu nabawiya tushiru ila anna almuslimina sayunqidhuna bait Allah almuqaddas fi al-azminati al-akhira. Nususu za sheria katika sunna an-nabawiyya al-mutahhara zinathibitisha kwamba Waislamu watakwenda kuiteka ile eneo la Al-Quds katika zama za mwisho. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata takulu shajara, mpaka utafikia wakati mtu utasema ya ayuha almuslim hadha yahudiyun ta'al taqtulu. Mtu utasema ewe Muislamu, Myahudi huyu kajificha chini yangu, njoo muue. Hizi ni bisharatu nabawiya ambazo zitatokea katika al-awinatul akhira. Ikhwani fil iman, tumeelezea kipengele kimoja tu cha msikiti mtukufu wa Maka. Tumesema tuna kipengele cha pili cha Wapalestina na ardhi yao. Je, hawa watu ni wakazi halisi wa maeneo yale? Je, haya yanayofanywa sasa hivi ni mambo halali kufanywa au ni katika uharamia ambao unaendelea kuachiwa na dunia? Hiki ni kipengele cha tatu, cha pili. Alafu kitakuja kipengele cha tatu, tarehe ya Mayahudi, tarehe ya Wazayuni na tarehe ya Freemason. Mayahudi ni nani? Walitokea wapi? Je, Mayahudi kama Mayahudi sasa hivi wapo kweli? Hawa Freemason wameanza mwaka gani na wana malengo gani? Na hawa Wazayuni pia wameanza mwaka gani, wana malengo gani? Bil ikhtisar, mapambano yaliyopo Palestina ni baina ya wakazi halali wa miji ile ambayo ni Palestina na baina ya vikundi vya kigaidi ambavyo havijapewa na ulimwengu ugaidi na vinaitwa ni vikundi vya ukombozi kama vile Freemason na kama vile Wazayuni. Hawa ndio wanaoendeleza vurugu pale. Na je, hawa ni Mayahudi kweli? Hili na mengineyo inshallah tukutane katika majalisi hizi za hutuba za Jumaa kwa munasaba wa haya ambayo yanatokea sasa hivi ulimwenguni. Nasallallahu tabaraka wa taala an yuida baita almuqaddas ala aidina innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.